Baraza la mtihani lilieleza hofu yake ya matokeo mabaya kwa watahiniwa waliofanya mtihani baada ya kurejea shuleni kupima utayari wao. KNEC ilidai kwa mujibu wa matokeo, watahiniwa milioni 1 kati ya milioni 1.18 hawatafaulu iwapo mtihani utaandaliwa kwa sasa. Hili liliibua hisia mseto kwa wadau, na sasa waziri wa elimu ametoa kauli yake na kuipuzilia mbali ripoti hiyo. Magoha anadai kuwa matokeo hayo siyo picha kamili ya matayarisho ya watahiniwa. Magoha amedai kuwa muda bado upo kabla ya mtihani wa mwisho na hivyo ipo fursa ya walimu kukaza kamba na kuwaimarisha wanafunzi waliokuwa nje kwa muda mrefu.
I would say regrettably, because if you loved your children, you would have contextualized this report in such a manner that it was done more than 12 weeks ago. Since then, the learners have been in school for 12 weeks, and they are going to be there for another 6 weeks before they have exams.
Hayo yanajiri huku wanafunzi 12 wa shule ya Ingoste Kakamega wakifikishwa mahakamani kwa tuhuma ya kunuia kuchoma shule.
Don't let it look as if the children were assessed yesterday, and since the exam is in 2 weeks or 4 weeks, they are all going to fail. It's very unfair to these children. And I can assure you they are not going to fail.
Waziri Magoha amewatahadharisha wazazi na wanafunzi husika kuwa watagharamia ujenzi wa shule au ukarabati wa vyote vilivyoharibiwa kabla ya watoto wao kufunguliwa mashtaka rasmi.
Any child who is over 8 years is criminally liable. And we are going to deal very heavily, despite all the hot air you are feeling about. Everybody has a choice.
Jiji na Magondu, K24 saa 1.